Inarutubisha vitu vyote, mvua inarutubisha vitu vyote. Vitu vyote. Vitu vyote. Mvua inarutubisha vitu vyote, mvua inarutubisha vitu vyote. Vitu vyote. Vitu vyote. Mimea inastawi kwa kupata mvua. Binadamu tunakula na kushiba milele milele milele. Binadamu tunakula na kushiba kwa uwezo wa Mungu.
Kilimo hai kinaweza kufafanuliwa kama mchakato wa kilimo unaotumia mbolea ya kibiolojia na udhibiti wa wadudu unaopatikana kutoka kwa taka za wanyama au mimea. Kilimo hai kilianzishwa kama jibu la mateso ya kimazingira. Kwa maneno mengine, kilimo hai ni mfumo mpya wa kilimo au kilimo ambacho hurekebisha, kudumisha na kuboresha usawa wa ikolojia. Baadhi ya faida za kilimo hai ni kuwa hakuna mbolea ya gharama kubwa, dawa za kuulia wadudu au mbegu zinazohitajika kwa upanzi wa mazao. Kwa hivyo, hakuna gharama za ziada. Vile vile kuna mapato mazuri kwenye uwekezaji kutokana na matumizi ya pembejeo za bei nafuu na za ndani. Ikilinganishwa na kemikali na bidhaa zinazotumiwa na mbolea, bidhaa za kikaboni zina lishe zaidi, zina utamu na ni nzuri kwa afya. Cha zaidi ni kuwa ni rafiki wa mazingira, kutokana na kuwa kilimo cha mazao ya kikaboni hakina kemikali na mbolea, hivyo hakidhuru mazingira. Katika juhudi za kuthibitisha haya, tunakutana naye Bwana Maurice Mwanza, ambaye anasimulia ni jinsi gani mbolea ya kibiolojia hutumika.
Kwa majina naitwa Maurice Mwanza. Mimi nafanya kazi hapa kwa Wakapuchini. Sana sana kazi ya shamba. Na kazi ya shamba, ili shamba iwe na manufaa lazima uwe na mbolea. Na hapa ndio tunaanzia kutafuta mbolea. Kwanza tunasanya hii mbolea vile unaona hapa hivi. Tunaisanya hapo. Tukishaisanya mbolea ikiwa mbichi kabisa kutoka kwa ng'ombe, tunaipeleka kwa sehemu ya pili penye tunaiweka ili iweze kuiva. Sasa hii ndio sehemu yenye huwa tunaweka mbolea ikitoka kwa ng'ombe. Nadhani mtazamaji unaweza kuangalia na unaona kwa kweli hii ni samadi kabisa, haijaiva hata kidogo. Tunaisanya hapa, alafu baadaye tunaingeuza ili tuiweke pamoja iweze kuiva kwa kuitayarisha kwa kupanda.
Lakini je, mbolea yenyewe inapatikana vipi? Bwana Mwanza aliendelea kuelezea ni jinsi gani hili hufanyika.
Sasa ndugu zangu, hapa ndio tunaanzia kutafuta chakula ya ng'ombe ili tuweze kupata mbolea. Tukikata chakula shambani, tunakuja tunaiweka hapa, inamwaga maji, alafu tunaweka kwa mashini, tunaikatakata, inakuwa chakula ya ng'ombe. Unaona? Na unachunga isikufinye mikono. Inaweza kupita na vidole. Unaona? Hivyo ndivyo huwa tunafanya ili tupate chakula ya kulisha huyo ng'ombe, tuweze kupata mbolea. Tuko pamoja? Sande. Ukimaliza kukata, unahakikisha umezima mashini yako. Sawa. Hapo ndio watu watafutia hiyo ng'ombe nyasi. Hii dhara sasa. Na vile nimeonyesha, ile nyingine pale imekauka. Sasa hii ya green ndio tunaenda tunachanganya na ile imekauka. Tunasiaga yote pamoja. Kwa hivyo ile ni stock tumeweka. In case wakati kuna kiangazi, tunatumia ile green yote ni mbichi yenye tumepata, tunachanganya, tunampatia ng'ombe. Tunapata maziwa na mbolea. Vitu mbili kwa mpigo.
Mbolea hii ya kibiolojia inapatikana kutoka kwa wanyama na pia ndege Kama anavyotuelezea Bwana Maurice.
Kuna samadi aina mbalimbali ya wanyama tofauti tofauti. Hapa kuna ng'ombe, kuna sungura na mbata mbukini. Yeah. Zote zimechanganyika wapi? Hapa.
Katika kutaka kujua ni muda upi mbolea hukaa ili mkulima ajue kuwa ipo tayari kwa upanzi, Bwana Mwanza alikuwa na haya ya kusema.
Inakaa we mwenyewe ndio upimie ule muda itakayoiva. Wewe unaichunguza vile inaendelea kuiva. Ikiwa baridi kabisa, haiwe haina joto, haiwezi kuchoma mmea. Ndio sasa unaitoa unaipeleka shambani. Yeah. Ukipeleka shambani, sasa unaanza kazi yako ya shamba. Hapa inaweza maliza zaidi ya miezi 3. Yeah. Na uhakikishe haijapigwa na jua kabisa juu. Ufunike juu, ikiwezekana jaribu nyunyizie majivu juu.
Ni vizuri kuhakikisha kuwa mbolea imeiva kabla ya kuitumia katika upanzi wa mimea. Kinyume na hayo,
kwa sasa hivi ukipeleka shambani ikiwa hivi, definitely hata wewe mwenyewe ukiangalia hivi iko na joto. Sasa hiyo joto maana yake hiyo mbolea haijaiva, itaenda kuchoma ule mmea utakaopanda hapo. Yeah. Itachoma ule mmea. Kwa hivyo mmea kawaida utakufa tu. Hauta survive. The acidity of this mbolea lazima uhakikishe haina joto. Joto lake ndio inamaanisha ile acid iko hapo ndani. Lakini ikipoa kabisa maana yake iko flat. Haina any harm kwa mmea. Haiwezi dhuru mmea yeyote. Lakini ikiwa na joto hata kama ni kidogo, uwe na uhakika kwamba mmea wako hautafanya vizuri. Naomba niwaonyeshe ile yenye iko tayari kupanda. Sasa ndugu zangu, sasa hii ndio mbolea iko tayari kwa kupanda. Hii tayari ishapoa kabisa, hata mwenyewe ukinguza hivi utakuta haina joto. Hii iko tayari kwa kupanda. Ndio sasa tuweze kupata nini? Matunda yake. Ile kiwango unachoweka kwa shimo yenye unapanda, unapima mkono wako, kiganja mkono wako hivi. Unapima kwa mkono wako hivyo, unaweka kwenye shimo yenye unapanda mboga. Yeah. Baada ya kuweka hiyo shimo, unakoroga hiyo mbolea, unachanganya na mchanga. Yeah.
Hatua moja ndo huanza safari. Basi hatuna budi kuweza kuelezewa naye Bwana Mwanza ni vipi mbolea iliyotayarishwa kwa makumi ya siku hutumika katika upanzi wa mimea na matokeo yake ni yapi.
Baada ya kutoa mbolea kule, tunaileta hapa shambani, tunaiweka vile niliwaelezea, na hii ndio matokeo yake. Hii ndio spinach baada ya kuchanganya na nini na mbolea yake, unaona mchanga unakuwa soft, mbegu inatembea mizizi vizuri. Ukishaleta mbolea hapa, unalima tayari mchanga wako vizuri, vile unaona pande hii tumelima. Si unaona pande hii vile imetayarishwa. Sasa hapa pako tayari kwa kuweka nini? Kuweka mashimo, ukate mashimo yako na uweke mbolea. Ukishaweka mbolea unachanganya. Changanya tu vizuri tu, ishikane yote vizuri. Alafu unapanda. Sasa ukishapanda inastahili kuwa hivi. Ukishapanda, ukiangalia kwamba hizi mboga ziko na wiki 2. Sikini wana wiki 2, basi hata mtu hawezi lala njaa, unaweza kula tu. Ndio maana kwambia na nawahimiza, tafadhali tujaribu tutumie mbolea ya kawaida. Tusikimbilie madukani. Tusijaribu tufanyiwe biashara, hapana. Sisi wenyewe tujifanyie biashara yetu kutoka manyumbani mwetu. Yeah. Aya, hii ni spinach tumepanda hapa. Tukifuka pande hii ingine utakuta kuna nyanya. Nyanya hizi ziko na karibu wiki 2, zinaelekea wiki 2. Juu spinach tulipanda mbele zikafuatiwa na hizi nyanya. Na nafikiri unaziona vile zinakuwa tu. Aya, tukisonga mbele utakuta kuna mchanganyiko mwingine. Hapa mbele kuna sukuma. Naziona vizuri. Hizi sukuma ndizo zimefuata hizi nyanya. Bado sio za siku moja kwa kupanda. Alafu pande hii ingine nimepanda jana. Zinaonekana. Sasa hizi ni za jana kwa kupanda. Na unapopanda hakikisha shimo lako baada ya kuchanganya mbolea umeweka maji. Maji itulie. Alafu upande. Ukishapanda weka tu maji kidogo ilale. Kesho yake unakuta mboga zako zimesimama. Yeah. Unapoendelea kwa wiki moja Usiweke maji mengi, ni maji kidogo tu kila siku, ili iwe na mizizi yenye inaweza kutumia hayo maji yenye unaweka pale. Ukiweka maji mengi, mizizi itaoza, haitakuwa, itafanya tu kuoza, lakini tu maji kidogo tu tutakufanya hiyo mboga isurvive. Bora ipawe mahali pako na maji, usiweke maji mengi mpaka uhakikishe umeona mmea wako umeshika na mboga yako inakuwa, na wewe utakuwa na furaha. Ndio. Wakati wa kuweka maji unaangalia hewa vile ilivyo. Kama kuna baridi usiweke maji kila siku. Usiweke. Kama kuna baridi kama wakati huu, unaweka baada ya siku 2 ndio unaweza weka maji. Haya, kama kuna kiangazi, unapopanda hivyo tu unafaa uweke maji kwa wiki nzima. Maji kidogo kidogo kidogo, hakikisha umeona mmea wako una uwezo wa kutumia maji mengi. Haya, ikishamaliza wiki moja unaweka maji baada ya siku moja. Na unaweka maji masaa ya jioni au asubuhi mapema. Wakati jua iko huku juu katikati usiweke maji kwa sababu hiyo maji haitasaidia mmea. Yeah. Inaenda tu na hewa.
Kuishi kwingi ni kuona mengi. Bwana Mwanza ni mwingi wa weledi katika sekta hii ya ukulima, akitumia mbolea ya kibiolojia, naye alikuwa na mawaidha haya kwa wakulima.
Kwa hivyo mimi kama mkulima naweza kuambia mkulima, tafadhali tusiharibu mashamba yetu, kwa sababu mimi na watoto wangu na watoto wa watoto wangu watakuja kutumia tu huo mchanga, hakuna mahali tutaenda. Kwa hivyo naomba tuweze kutumia mbolea ya kawaida, organic manure, kutoka kwa mifugo yetu. Tusikimbilie dukani kila wakati. Asanteni.
Ama kweli chanda chema huvishwa pete. Nami sina budi kumvisha pete Bwana Mwanza katika jitihada zake za ukulima, akitumia mbolea ambayo ametuelezea faida zake na ni jinsi gani tuitumie mbolea yenyewe. Naye apendaye kusoma kashasoma. Wakulima tujitahidini mazingira kuyatunza kwa kizazi cha baadaye.
Mvua inarutubisha vitu vyote, mvua inarutubisha vitu vyote. Vitu vyote. Mvua inarutubisha vitu vyote,